Mzee Mwinyi, babu, Mzee Mwinyi mkuu, angalau nimekuona wewe.
Naam.
Tuache yote kwanza. Naomba muangalie huyu mtoto.
Umemtoa wapi huyo mtoto?
Wewe si umesema unapita? Si umesema mnarudi? Asa nye rudini wanangu, mtanijua kama ndo nani. Nye rudini. Eti wewe tunarudi nye. Omboi vipi mwanangu? Kwa mwanangu leo ndo matumale madogo au sio? Wewe si ndo matumale madogo? Mwanangu sikiliza, najua unijui vizuri mwanangu, ila hapo watu umeona unijua mwanangu. Mimi ndo Ngadu akili sifuri sura mama mfalme wa Masela. Na Masela wote wananijua kama mimi ndo nani mwanangu. Alafu kingine mdogo wangu, jana wananiingilia anga zangu. Wewe mbona unaniingilia sana kwenye kisima changu mwanangu? Na watulia mdogo wangu, unataka kuboboja nini? Wewe unakuja kwenye kisima changu kwenye utawala wangu, unajua kabisa hichi hapa hichi kisima cha mfalme wa Masela. Mwanangu unakuja na kata unajichotea tu maji.
Sasa vipi kwani?
Huyu mtoto nimemwokota katika mazingira magumu sana. Ilikuwa nakimbizwa na mapolisi, nikakuta wachawi wamemzingira huyu mtoto. Sijajua alikuwa anataka wamfanye kitu gani. Kwa hiyo nataka kujua huyu ni mtoto, ni mtoto kweli, ni binadamu kweli, au ni mtoto wa kijini, mtoto wa mizimu? Hem, niambie, kwa sababu mimi nina huruma sana na watoto.
Nikupongeze, umefanya kitu cha huruma sana juu ya huyo mtoto, na kila nikimwangalia hana matatizo yoyote, na wala sio mtoto wa kijini. Sema hao wachawi walitaka kumchukua na kumweka kisoke ili wakamue mafuta yake yageuke mafuta ya ndengu kwa ajili ya ndege zao za kupaa usiku. Ila usio na wasiwasi, huyu mtoto hana madhara yoyote na wala hajazurika. Umeelewa?
Unajichotea tu maji. Ukimaliza unamimina, unayakoga. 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 Yaani mwanangu unasubutu kukoga kwenye kisima changu? Unijui vizuri mwanangu, kama una kumbukumbu kumbuka Suleiman nilikuja baa mdogo wangu.
Sikiza bro, mimi sikuogopi, yani usijione kabisa mimi sikuogopi kabisa. Wewe kwani unataka nini? Wewe unataka nini? Eti, wewe unataka nini kwani?
Hujanielewa bado. Ila naamini ipo siku mimi utanielewa. Wewe hujanielewa, lakini ipo siku mimi utanielewa. Alafu kama mimi naongea nini, naongea kitu gani? Narudia tena Fatuma Utanielewa. Ninachozungumza kama nazungumza kitu gani? Mdogo wangu, mimi nilikuacha siku ile baa kusudi tu pale. Nimekuweka kiporo, lakini aminia kabisa siku zote chozi la muone litokage bure. Nitakukamata na nitakukatakata. Nitakukatakata. Nitakula mchuzi wewe. Wewe unakuja kwenye kisima changu unachota tu. Wewe unajua kabisa hichi ni kisima cha mfalme wa Masela, ukifika namna gani unashusha katako, unachota. Unajimiminia, unakoga tu, unakoga tu, unakoga tu, au sio? Nenda mdogo wangu.
Mimi nakwambia sikiliza, wewe hizo mbavu zinakutisha. Shona, alafu mimi siogopi, sifagilii yani.
Au sio?
Sawa. Na kingine, nataka ukaishi naye huyo mtoto kama mtoto wako wa kumzaa. Sawa?
Sawa babu.
Na hautakiwi kuonekana katika huu mji. Uende mbali sana, na hata kama itawezekana ukikaa hata miaka 4. Umenielewa?
Sawa babu, mimi naenda.
Juli shoga yangu. Kwanza natakiwa kukupa maua yako.
Mhm.
Maana yaani mambo sasa hivi yamekuwa ya moto.
Mm.
Unaniona ninavyong'aa?
Nakuona uko vizuri, yaani light kama ungekuwa umechukua ule ushauri tangu awali, mbona sasa hivi ungekuwa unamiliki na kutawala vikubwa. Ulikuwa unajichelewesha.
Kiukweli umekuwa zawadi kubwa sana kwangu. Wewe ni baraka umetoka kwa Mungu. Na sasa maisha yangu yamekuwa tofauti sana. Mimi sio yule ambaye nilikuwa nalia kila wakati.
Mm.
Mimi ni mpya. Na maisha yangu yamebadilika kiujumla.
Na furaha niliyokuwa nayo nikaona nikificha itakuwa uongo. Nije tu nikupe maua yako.
Kwanza unajua pesa inaonekana eh? Yaani pesa sio swala la kwanza kumwelezea mtu. Yaani ulivyoingia tu nikajua ehe, kitu kimekubali na imekubali. Sasa wewe hapo unaenda kupanda zaidi viwango, kwa sababu hii biashara haijawahi kumtupa mtu, ni wewe tu.
Wewe Sonia, wewe siku hizi umekuwa chizi au unauguza machizi?
Wewe nikome. Tena koma kabisa, ishia hapo hapo. Kwani usimama tu kama mama yako au?
Sawa, achana nayo. Mimi kuna kitu nitatuongea.
Sina huo muda mimi.
Na siku zote natafuta lini nitapata nafasi ya kuongea na wewe. Unajua Sonia, katika huu mtaa wewe ni mwanamke mzuri sana. Na ni mwanamke ambaye siku zote nawaza lini nitapata nafasi ya kuongea na wewe uweze kunisikiliza hata kidogo.
Maneno yenu ya kila siku hayo, nani asiyejua? Kila siku ukitoka hapo utanidanganya mimi, ukienda kule utamdanganya mwingine.
Sijui nikwambieje, lakini matunda nitakayoyapata, naomba Mungu anipe moyo huu huu nikukumbuke na wewe shoga yangu, maana uliponitoa sio padogo.
Kunikumbuka ndo kama hivyo. Unajua ukishakuwa na moyo wa shukrani, hiyo tayari ni kumbukumbu nzuri, kwa sababu unapompa kitu au unapomsaidia mwenzako kwenda kufanikiwa akafanikiwa, basi na yule mtu akakumbuka kwamba kuna mtu alikuja akasababisha haya mafanikio yangu, hiyo ni shukrani tosha. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, rafiki yangu, yani ninafurahi sana kwa sababu naona mabadiliko. Kuna siku nilipita pale maeneo ya kwako, yani kwanza nilisimama, nilishtuka, nikasema mbona anakuja anatupita hata wenyewe wenye misheni zetu mjini.
We
Nakuona mambo ni lele lele,
mambo ni moto, mambo ni fire Juli. Nakuja kasi.
nakuona
Niache tu, yani kama PlayStation
degela wapi hilo?
unalijua.
Ai.
Mimi sina nia ya kukudanganya. Na mimi si ndo kama hao wanaokudanganya. Ila amini Sonia nakupenda sana.
Yaani nyinyi ndio wale wale tu. Kwani mmeshawahi kubadilika nyie?
Sonia usiniambie. Sonia, hebu
Toka bana. Wewe chizi nini? Hebu niache.
wewe mama vipi? Wewe mama vipi wewe?
Mama tuondoke. Mama achana naye, tuondoke mama. Tuondoke mamangu. Tuondoke.
Ah, mama wengine kama mimi. Dada ndo kama nilivyokueleza. Yaani uko mtaani mimi amani sina. Yaani muda wote unanikuta maiti. Yaani yule mwamba inatakiwa umuelekeze mapema. Jana narudi mazoezi, kanitishia maisha huko. Kakosa kunipiga mapanga huko.
Jamani, sikiza nikwambie kitu mdogo wangu. Mimi yule jamaa ananitaka. Si unanielewa? Lakini mimi siwezi kuwa naye. Hebu muangalie jinsi alivyo. Eh? Na kila siku ukipita huko mitaani anazungumziwa yeye, kila kona Ngadu, ukipita huku Ngadu. Hasa mimi ndo dadako nishakuwa naye. Unafikiri mimi nitaishi kwa amani? Eh? Mwisho siku si nitakuja kubebwa mimi na mapolisi hapa.
Luki! Luki! Hebu njoo mara moja tuongee. Abeda. Kabla sijatoka nataka tuongee. Hebu kaa. Hivi unajua sasa hivi kama umefika mjini eh? Luki mdogo wangu, hapa mjini tunaishi kwa mipango. Sawa? Kwa jinsi ulivyo hivi hivi, nataka nikubadilishie huu muonekano. Na uhakika nikikubadilisha wewe, nikikupa muonekano wa kimjini, simu kwa Dulla Sharks zitalia. Watu wakishuka tu pale airport, wa kwanza mimi unauliziwa twiga mama. Sijui unanielewa eh?
Ndio dada.
Umeniona dadako? Hmm? Mjini siku hizi hatutumii bunduki wala bastola, sijui yani hivyo vitu siku hizi hatutumii. Unaweka shoti kwenye kucha, Mambo mengine yanajipa. Sio hicho tu. Nataka nikuelekeze mjini tunavyoishi. Nataka nikufunde. Sijui unaona? Unaona hivi? Nataka nikupe maana ya hivyo vitu hapa mjini jinsi tunavyokaa. Unaviona? Unaviona?
Ndio dada.
Unajua kusoma mdogo? Haujui? Hata kwa macho pia unaona. Unaona. Unaviona?
Sasa inatakiwa tuishi kwa amani, wewe unatakiwa umwambie ukweli. Yaani wewe mwambie tu yule mimi mdogo wangu na sio mwanaume wangu. Yaani mimi nakwambia kuna siku utakwenda kuzurura, utakuja utakuta miguu iko pale, mimi kashanikatakata mapanga tayari. Wewe haya.
Wewe usijali. Mimi nitamueleza kila kitu na nina imani ataelewa. Eh? Alafu mdogo wangu, muda mwingine na wewe unakaza bwana. Wewe si mwanaume.
Wewe unamuona kwanza vile mtu mwenyewe. Pia nyana mitatu sijui anapiga na meleka yule.
Ila usijali, nitaongea naye.
Wewe ongea naye, mwambie ukweli tu bwana. Asije akaniharibishia maisha.
Haya bwana, usijali.
Ah, poa.
Ukiniona dada yako napendeza, na shine mjini, nalipa bili za maji, bili za umeme na kila kitu. Tuko kidigitali zaidi. Sijui unanielewa?
Nakuelewa dada.
Yaani ukishaanza kuscroll kwenye mitandao utaanza kuona. Wanazitangaza sana mtandaoni. Hizi. Ukiacha mitandaoni tu, sisi wamama wa mjini ukituuliza pia utajua pa kuzipata. Unanielewa?
Ndio dada.
Hapa tuna shuntama. Unanielewa?
Nakuelewa dada.
Ukitoka nikikuandaa ukiwa sawa, wakati unatoka kwenye mambo yako, unatoka kwenye mihangaiko yako, mwanangu, mdogo wangu, twiga wangu. Hizi zisikose kwenye pochi. Hii unaweza ukaitumia nyumbani ukitoka zako safi kabisa, lakini hizi kwenye wallet ziwepo. Sijui tunaelewana?
Sawa.
Nimekwambia inaitwaje? Shuntama. Na wewe Luki una shida gani? Wale mapedeshia ambao wanakuja Dullah Sharks akipiga simu kwamba kuna watu wameshuka airport. Sijui unanielewa?
Kuelewa dada.
Tukiachana na hiyo, kuna hili ndio kubwa la maadui. Hili limbwata. Upo nyonyo? Hili limbwata mdogo wangu. Kama unataka kuwa mama mjengo hapa mjini, Kama mimi dada yako, hii nyumba yote ya kwangu. Mmefika hapa sidaiwi bili ya umeme wala bili ya maji. Kwa ajili ya hivi vifaa unavyoviona hapo mezani. Na mambo makubwa. Sijui unanielewa? Unanisikiliza kwa makini?
Nakusikiliza dada.
Hili linaitwa limbwata. Ukitaka kuendesha gari wewe niulize vizuri unafanyia kazi gani, afu nitakwambia. Tunaelewana?
Kweli.
Usinicheleweshe. Mimi dada yako.
Wewe tena. Nikusaidie nini?
Sasa unaambia nataka nini wakati mimi nimekuja kwa mpenzi wangu hapa?
Mpenzi wako nani?
Alafu Ngadu, wewe hujui kukataliwa eh? Hivi mtu akiwa anasema akupende anakuwa anamaanisha nini? Sikiza nikwambie kitu. Mimi siwezi kuwa na wewe. Hem, jiangalie ulivyo. Unaendana na mimi? Eh? Alafu unajiita mfalme. Ufalme wako peleka huko, kwangu mimi hauhusiki, sawa eh? Nimeshakwambia sikutaki. Unanielewa vizuri?
Yaani Aisha, nikwambie kitu. Humu ndani nikaona kama kuna joto. Unaelewa? Yaani shoga yangu, humu ndani tungeongea tungepata hata joto. Ngoja tupate hewa hapa ili tuiongee vizuri tuyamwage.
Wewe acha tu ndugu yangu.
Ehe.
Wewe.
Ehe.
Bosi wangu kwenye game mimi kama ndo nini? Kitoto cha 2000.
Eh?
Fanya kama unaona ndugu yangu mara chikichi chakachu chakachu mara kitanda pwa. Chaga kule mwali wangu.
Usiniambie Aisha.
We.
Mmevunja mpaka kitanda?
Chaga kule. Nachelewesha. Mtoto kama kachanganyikiwa. Sasa mwenzangu akasema mtoto sasa tupunguze kwa spidi.
Sasa Sabetina, mimi nataka uniambie kitu kimoja basi. Wewe cha kwanza unaniambia eti Ngadu mpenzi wako nani? Ngadu hapo umefuata nini? Mimi nimevuka mitaa mingapi huko? Nimevuka miji mingapi mpaka nimekuja hapa? Vitu vingapi mimi nafanya kwa kuweza Sabetina? Unataka kila mtu ajue Sabetina? Au unataka mimi nitangaze? Sabetina, mimi najitoa mwanga katika maisha yangu unaponiona. Mimi kila sehemu nikipita mimi naonekana noma. Kila mtu Ngadu akili sifuri mfalme wa masela yule pale sura mama kapita. Sehemu zote mimi naleta noma. Naleta noma. Afu sio noma kitoto. Ili mradi mchumba wangu upendeze. Mimi nakuja na vijora hapa mara kibao. Sasa mimi nakuja gari na mabegi nakuletea wewe. Shakuja mara ngapi na mabegi ya hela mpenzi wangu Sabetina, mimi nakupa hifadhi. Sabetina mpaka nafikia hatua kukupigia magoti. Ujue kabisa kama mimi kweli hapa mimi sera imeelewa hii muziki. Alafu siku zote Sabetina kishaona chozi la msela linatoka. Chozi la mfalme wa masela linatoka. Ujue kabisa kama kweli hapa mfalme ameumia. Na mapenzi yanamuumiza. Sasa unataka kuniacha mimi niende wapi Sabetina?
We, nilikutuma? Nilikwambia ulete? Si uchizi wako ndio unakufanya uniletee vitu mimi? Sasa basi, kuanzia leo sitaki nikuone nyumbani kwangu, unanielewa?
Au sio?
Tena nikikuona na kuitia kelele za mwizi.
Asi, mimi nishajua.
He.
Ah, mimi nishajua. Mimi nishajua kwa sababu ule mshikaji. Au sio? Si kwa sababu ule mshikaji. Sasa mimi nataka nikwambie. Na tena nisikilize, afu nisikilize kwa umakini, au sio? Maana yake unavyonichukulia kama mnyonge mnyonge, nimekuwa baridi una namna gani? Mimi kwako ndio kile wenzako wananijua huko mtaani. Kama mfalme wa masela mimi ndo nani? Sasa ule jamaa yako nikimkamata namkatakata miguu yake.
Hebu tuachane na hayo. Leo kiwanja wapi?
Ile kiwanja Buza.
Usiniambie.
Buza sasa kuna kiwanja pambe tu. Yaani ukiingia tu mama unaonekana wewe, nyota inakuwa iko juu juu.
Eh?
Mambo Buza.
We. Wiki iliyopita tulifululiza Sinza udugu.
Tunahama mara kwa makambi.
Eh?
Mdamani tupitie la Vanessa, unaona?
Hiyo kali.
Tuondoke.
Subiri kwanza.
Mtai.
Subiri. Wewe ngoja tuingie ndani alafu tutoke tukiwa tumejikoke kama SMG. Twende.
Tena. Pambe tu. Halo, leo Buza. Ai.
Mimi naamini kabisa mimi ndo kupondolesha kupata Sabetina, wewe mimi ndo fungu langu, hakuna fungu lingine zaidi ya kwako wewe Sabetina.
Wewe.
Nisikilize Sabetina.
Wewe inuka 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 inuka.
Sikilize Sabetina bana.
We Ngadu inuka. Toka kwangu. Toka, usinitilie uchuro, unanielewa? Toka.
Sio. Wewe umesikia
Ngadu, toka. Naomba utoke. Si unanielewa?
Toke naenda wapi? Mimi naenda wapi Sabetina, naenda wapi mshikaji wangu?
Utajua mwenyewe. We vipi? Ngadu, toka nyumbani kwangu vipi?
Kwa Sabetina mama kufunga baridi fresh kwa sababu ule mshikaji. Baridi mwanangu, ila nitakutana naye afu mimi namalizana naye yani ile kibingwa.
Ngadu, utanivunjia mlango, we vipi?
Oh, tulia!